DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Hujambo msikilizaji, karibu katika matangazo yetu ya mchana, ikiwa ni saa 7 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa niaba ya wote watakaoshiriki, ninayekukaribisha ninaitwa Grace Kabogo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako mchana huu wa leo ni mimi Sekione Kitojo. Kwanza habari kwa ufupi. Vituo vya kupigia kura vimefunguliwa nchini Urusi leo kwa kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba. Mkuu wa masuala ya kiutu Umoja wa Mataifa ameonya kuwa bila ya msaada mkubwa wa kifedha Yemen itaporomoka. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo ametishia kutaka kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran. Habari kamili. Moscow. Vituo vya kupigia kura vimefunguliwa nchini Urusi leo kwa kura ya maoni kuhusu mabadiliko ya katiba juu ya iwapo mchakato huo utamruhusu Rais Vladimir Putin kuwania mihula miwili zaidi madarakani ambayo itambakisha madarakani hadi mwaka 2036. Upigaji kura mapema umefanyika katika maeneo yote nchini humo siku moja baada ya gwaride kubwa la kijeshi kuadhimisha miaka 75 baada ya kumalizika vita vya pili vya dunia. Ingawa umaarufu wake umeporomoka kutokana na athari za janga la virusi vya corona, Putin mwenye umri wa miaka 67 bado ana uungwaji mkono mkubwa nchini Urusi. Zoezi hili la kura ya maoni ambalo linatarajiwa kukamilika Jumatano ijayo linatarajiwa kuidhinisha mabadiliko ya katiba yaliyopendekezwa na serikali ya Rais Putin. New York. Mkuu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa ameonya kuwa bila msaada mkubwa wa kifedha Yemen itaporomoka kwa kuwa watu wengi watakufa kwa njaa, wataathirika na ugonjwa wa COVID-19, wakifa kutokana na kipindupindu na kuwaangalia watoto wao wakifariki kwa sababu hawakupewa chanjo dhidi ya magonjwa mbalimbali. Mark Lowcock amekiambia kikao cha faragha cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa jana kuwa ugonjwa wa COVID-19 unasambaa kwa haraka nchini Yemen na kiasi ya asilimia 25 ya watu waliothibitishwa kuambukizwa nchini humo wamefariki, ikiwa ni mara ya tano ya kiwango cha wastani duniani.
The situation in Yemen is
Hali nchini Yemen ni ya maafa. COVID-19 inasambaa haraka nchini humo. Data zilizopo zinaonyesha kiwango cha juu cha ugonjwa huo pamoja na vifo kuliko nchi nyingine nyingi.
than in many other countries.
Mkutano wa uchangiaji uliofanyika kwa njia ya video kwa ajili ya Yemen ulisimamiwa na Umoja wa Mataifa na Saudi Arabia Juni 2 na ulishuhudia mataifa fadhili 31 yakiahidi dola bilioni 1.35 kwa ajili ya msaada wa kiutu, ikiwa ni pamoja na dola milioni 700 ambazo ni ahadi mpya. New York. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo ametishia kutaka kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran iwapo Baraza la Usalama la umoja huo halitaidhinisha azimio ambalo litarefusha kwa muda usiojulikana vikwazo vya silaha dhidi ya Iran ambavyo muda wake unamalizika mwezi Oktoba. Pompeo alisema katika mkutano na waandishi wa habari katika wizara ya mambo ya kigeni mjini Washington jana kuwa bila ya kurefushwa vikwazo vya silaha, Iran itaweza kununua mifumo ya silaha za kisasa na kuwauzia silaha magaidi na mataifa yaliyotengwa duniani kote. Ameongeza kuwa hilo halikubaliki. Amezungumza kabla ya mkutano wa faragha wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa uliopewa maelezo kuhusu mswada wa azimio wa Marekani kuendeleza vikwazo hivyo yaliyotolewa na mwakilishi maalum wa Marekani kuhusu Iran Brian Hook na balozi wa Marekani Kelly Craft. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Seoul. Korea Kusini na Marekani leo zimesisitiza nia yao ya kulinda amani iliyopo katika rasi ya Korea iliyogawika wakati washirika hao wanaadhimisha miaka 70 ya kuzuka vita vya Korea.
Korea Kaskazini ya kikomunisti ilivamia Korea Kusini iliyokuwa ikiungwa mkono na Marekani Juni 25, 1950 na kuzusha vita vya miaka 3 ambavyo vimeua mamilioni ya watu. Mapigano hayo yalimalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo hayakubadilishwa kwa kupatikana mkataba wa amani na kuliacha eneo hilo la rasi likiwa limegawanywa kwa kutumia kanda isiyokuwa na shughuli za kijeshi, na Korea hizo mbili kiufundi bado zimo vitani. Waziri wa ulinzi wa Marekani Mark Esper pamoja na mwenzake wa Korea ya Kusini Joeng Keong-do wamesema katika taarifa ya pamoja kuwa katika siku hii mwaka 1950 ushirikiano wa kijeshi kati ya Marekani na Korea Kusini ulizaliwa kutokana na mahitaji ya kuwa lazima na ya damu. Bangkok. Serikali na biashara zinaendelea kuchukua tahadhari wakati kesi za maambukizi ya virusi vya korona zikiongezeka katika viwango vya juu katika baadhi ya sehemu za Marekani na duniani kwa jumla, na kufuta miezi kadhaa ya hatua zilizopigwa. Indonesia ilitarajiwa hii leo kupita kiwango cha watu 500,000 cha maambukizi yaliyothibitishwa. Mjini Melbourne nchini Australia, wafanyakazi wa huduma za afya wanapanga kwenda nyumba kwa nyumba kuwapima zaidi ya watu 100,000 katika eneo lenye maambukizi makubwa ambalo linatishia kuondoa mafanikio yote ya nchi hiyo iliyofikia katika kupambana na virusi vya korona. Katika mji mkuu wa India, New Delhi, ambao umeripoti zaidi ya maambukizi ya watu 70,000, maafisa wamesema watafanya vipimo nyumba kwa nyumba katika wiki mbili zijazo. Jumla kesi 34,700 za COVID-19 zilizotangazwa siku ya Jumanne zimerejesha Marekani karibu na kiwango chake cha juu kabisa mwishoni mwa mwezi Aprili cha kesi 34,000 mpya kwa siku, kwa mujibu wa chuo kikuu cha John Hopkins. Berlin. Mamlaka ya juu ya ushindani katika Umoja wa Ulaya imeidhinisha mpango mkubwa kuliondoa shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa kutoka serikali ya nchi hiyo, hatua inayoliokoa shirika hilo dhidi ya kufilisika, lakini kwa masharti maalum. Halmashauri ya Umoja wa Ulaya imesema kuingiza euro bilioni 6 katika shirika hilo kutoka serikali ya Ujerumani kunaruhusiwa, lakini Lufthansa italazimika kutoa maeneo ya maegesho ya ndege katika viwanja vya Frankfurt na Munich kuhakikisha ushindani wa haki. Shirika la ndege la Ujerumani Lufthansa linataka kuungwa mkono na wadau katika mkutano mkuu maalum leo kwa ajili ya mpango wake wa euro bilioni 9 wa kuliokoa shirika hilo ambalo utasababisha mfuko wa serikali wa uimarishaji ukichukua hisa za asilimia 20 katika kampuni hiyo. Mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
DW Dunia Yetu